Wa Kenya wengi wamesoma, hata wewe umesoma, lakini mimi nafurahia sana juu saizi kila Mkenya anafanya kazi kwa bidii ili apate nini? Ili apate riziki zake. Lakini hapa ukija hapa unasema Ruto akupatie kazi, my friend, hakuna kazi. Ruto alisomesha watoto wake. We pia babako wako, wazazi wako, babako, mamako, nini nini. Tafadhali fanya hivi, tafuta kazi, enda umwambie babako akutafutie kazi. Kama hutaki ni hivyo. Wenye wakina kama Nuru Okanga, wenye wanapeana kuku, hiyo ni kama anaomba msaada.
Wewe wachana mimi. Nitakupika lazima watu waheshimiane kwa hii bunge bwana. Mimi sikuangi mada hapa.
Hatuwezi kukubali watu kama hao wakuwe hapa, sawa?
Umesoma na huna akili.
Yeye ukijua,
Bwana, kaeni huko nyuma bwana hivi.
Bro, summarize, summarize. Ni kaunti huyu mjinga.
nikisummarize, wacha nikwambie, we tulia, we utaongea. Wacha nikwambie,
Wacha ni kuingia ni mtu akiomba anaomba na mdomo yake.
ukijua sawa, nikisummarize, nataka niwaambie hivi, tafadhali, ukijua umesoma, tafuta kazi yako.
Wacheni kuingia ni mtu ni mbaya.
Achana Ruto afanye kazi yake, amalize kazi yake ya 23 division juu wale walifanya 20 years, huyu akafanya 5 years ama 3 years, umeanza
Wewe uko na kazi.
Jaluo atafanya siku gani?
atuto must go. Wacha niwaambie, atamaliza kazi yake within the stipulated time, that is 10 years. Upende usipende. Asante.